Wenyewe.
Wajue kwamba sisi ndio mnyama, hatujawahi kushindwa kwenye hatua hii. Hatua hii hatushindwi, timu tunao nzuri na nina uhakika kabisa tunaenda kuchukua kombe. Mbaya wetu alikuwa ni huyu, kama huyu tumemtoa, kombe tunaenda kulileta hapa. Jiandaeni waandishi wa habari kutupokea na kombe pale kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Lakini si umeona jinsi walivyokuwa wanawachanganya katika kipindi cha kwanza?
Hata akituchanganya vipi, hii ni Simba dada, hii ni Simba. Hii ni Simba, Simba ni kubwa, hawa ni wadogo. Sisi tuko nafasi ya 6, wenyewe hawajulikani wako nafasi ya ngapi. Kwa hiyo tumewachezea mpira wa kinyumbani, wao kwao walitufanyia fujo. Wametufanyia fujo, lakini sisi tumewachezea mpira wa kinyumbani, hatujakuwa na fujo nao hata kidogo. Hatujaonyesha mafujo wala nini. Sisi tumeonyesha mpira, mpira uwanjani, mpira ndio umetembea. Hapo ndio kwa Mkapa, hatoki mtu na hatatoka kweli.
Hongera kwa kuchukua kwenda katika hatua ya makundi.
Nakwambia tunawapa salamu kwenye makundi. Kwenye makundi jamani, nawaambia kabisa. Timu ambayo ilikuwa inataka kutusumbua akili ilikuwa ni hii. Baada ya hii kuitoa kwenye makundi, mjue kabisa hapo tunapita bila kupingwa, na nina uhakika, ninaamini hili kombe la shirikisho sisi ndio wa kwanza kulileta, na tunaleta kombe hapa nyumbani. Hatuna doubt, no doubt, tunaleta kombe nyumbani. Kombe linakuja, tutakuja kulipokea kombe nyumbani.
Mnawishi kucheza na timu gani katika hatua ya makundi?
Eh?
Mnawishi kucheza na timu gani katika hatua ya makundi?
Sisi yoyote aje mbele yetu, yoyote aje mbele yetu, yoyote.
Hamuogopi?
Hatuogopi mtu. Sisi ni Simba, hatuogopi mtu. Tunatoa suluhu kwao hapa, tunakuja kuwafunga. Sisi tunataka pointi 3 huko kwenye makundi, kila pointi hatutaiacha na kila mchezo hatutauacha.
Shukrani.
Nashukuru sana.